Gashuhi, KTN News.
Sekta ya wanahabari kama sekta nyingine ile iko na vitengo mbalimbali kwa madhumuni ya kufanikisha uandishi na uchapishaji wa habari. Kenya inapoungana mataifa mengine kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, makala ya Mwanamke Ngangari yanamtambua mpiga video kumradhi hodari Jocelyn Njoki kutoka hapa shirika la The Standard. Ni mmoja wa wapiga picha wachache mno wa kike kwenye tasnia hii.
Kama vile mkulima na jembe shambani, ndivyo ilivyo ada kwa mpiga picha za video, kamera ikiambatana na stendi yake. Mwanahabari wa shirika la The Standard Jocelyn Njoki anafahamu fika majukumu yake. Anasema hii ni kama ndoto ya utotoni aliyoilea na kuiengaenga kama yai isivunjike. Leo anajivunia kuwa ndoto yenyewe imetimia.
Sana sana wakati wa Christmas nilikuwa naona kulikuwa na cameraman mmoja mwanaume, alikuwa kila wakati anakuja anapiga picha Christmas, mnasubiri hiyo picha muda mrefu. Sasa ile kuona kwamba anatoka kwenye hii boma anaenda kwenye boma nyingine, nikawa napenda hiyo kazi ya kupiga picha. Babangu akawa amenunua kakamera kadogo kitambo nikiwa nafikiria kidato cha pili, kalikuwa kanaitwa Yashika. Sasa nikawa nimeomba, nikawa kule shuleni napiga wanafunzi picha, na hivyo nikawa ninapenda mambo ya kupiga picha. Kwa hivyo nilipokamilisha kidato cha nne, nikawa nilitamani sana kuendelea kupiga picha. Babangu ni daktari, yeye alitaka niwe daktari, mamangu alitaka niwe mwalimu, lakini mimi nilitaka niwe mtu wa kupiga picha. Nilikuwa nasema, sikuwa najua kama kuna journalist, kuna all that, nilijua tu ni kupiga picha. Kwa hivyo babangu akawa alikuwa na rafiki, alikuwa yeye ndiye anasimamia KMC, akawa ameniambia naweza nika apply KMC alafu pia ni apply KMTC. Sasa tukaweka deal mimi na yeye kwamba barua itakayofika ya kwanza kama ni ya KMC nitaenda KMC, kama ni KMTC niende KMTC. Sababu pia daktari si kazi mbaya vile, lakini mimi sana sana nilipenda niwe kupiga nyuma ya kamera. Kwa hivyo ikawa baada ya kuapply tukasubiri, barua iliyofika ya kwanza ikawa ni ya KMC.
Njoki ambaye ni mwanafunzi wa zamani wa shule ya wasichana ya Kiambere kaunti ya Embu alijizolea alama ya B chanya, ukipenda B+, alama iliyomwezesha kujiunga na taasisi ya masomo ya wanahabari nchini KIMC. Njoki akifuzu kwa stashahada kwenye masuala ya utayarishaji wa filamu kitengo cha kamera. Njoki aliyelazimika kuanzisha kampuni yake ya kutayarisha vipindi kabla ya kutafuta ajira, anaendeleza masomo ya shahada kwenye masuala ya uandishi wa habari Chuo Kikuu cha Kenyatta. Kauli mbiu yake ni kuwa ukitaka cha mvunguni sharti uiname.
Nilitamani sana kufanya kazi KTN hata nikiwa shuleni. Kwa hivyo nikawa naendelea kutafuta vile naweza pata nafasi KTN, nikawa sikupata, nikamaliza KBC internship yangu, nikaendelea tena nikafanya kazi nafikiria nao mwaka mmoja, kisha nikaondoka nchini Kenya nikaenda Tanzania, Dar es Salaam, nikakaa kule miaka 4, nikaendelea kufanya kazi ya kupiga picha, kuhariri, kuelekeza, ile ambayo ningepewa ndio nilikuwa nafanya. Tena baada ya miaka 4 nikawa nimerejea nchini Kenya, na nikiwa naendelea na mambo yangu ya kufanya video production, nikafungua kampuni yangu, ninafanya video production ya anything, harusi, documentary, hizo vitu zote. Kwa hivyo nilikuwa naendelea kwenye kazi zangu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Christopher Giziri. Giziri nilikuwa wakati nikiwa KBC kabla sijaondoka, alikuwa anapenda sana mambo ya media. So sikuwa najua kwamba nilipoondoka yeye pia aliendelea kusoma, akawa amesoma mambo ya kamera work. Kwa hivyo niliporudi akaniambia, sasa nitakuwa nakupigia simu nikipewa kazi nyingi na kutuma zingine, kwa sababu nilipata kazi KTN.
Kazi anayojivunia sana kuitekeleza yawe ni makala maalum anapohitajika kuwa mbunifu kwenye utendakazi wake, taarifa ibuka za moja kwa moja, au hata kukimbizana na vitoza machozi vya maandamano na hata majanga. Njoki anasema amejifunza kujihami kimavazi na kimawazo ili kufanikisha kazi hii.
Kwa hivyo nakumbuka siku moja nikawa nimetumwa, kulikuwa na football, ilikuwa Kasarani. Sasa nikawa nimepewa kamera moja, ilikuwa ni live broadcasting. Na nilikuwa nimevaa dress yangu refu. Sasa huyo producer nadhani alifanya deliberate, akanipatia kamera ambayo ilitakiwa nipande juu.
Niwe the main camera, so nikawa nimepanda juu. Sasa kama kuna upepo, dress langu linapanda juu hivi, anasema, unasikia huko nyuma anasema, "Camera person number one, give me this shot. Nani alikwambia uvae hiyo nguo?" Sasa ikawa ilikuwa ni changamoto, hivyo ndio nikaanza kuvaa trouser. Kwa hivyo kitambo sikuwa navaa trouser, lakini kutoka hiyo siku nilipofika nyumbani, kesho yake nakumbuka nilienda nikanunua trouser za wiki nzima.
Kwa mama huyu watoto wawili ambaye anapenda sana kitengo cha upekuzi, anaamini kila siku ni kujifunza mapya na kunua makali hata zaidi. Kwake sifa au kejeli ni hali ya kazi hii ambayo inashabikiwa sana na wanaume.
Kuna siku moja nakumbuka tulienda na ripota moja, sitamtaja jina, na tulipofika pale yule mtu akashangaa akasema, "Leo umeniletea mwanamke, kumbe pia wanawake wanapiga picha." Kwa hivyo nikaona alivyoniangalia aliona kana kwamba siwezi. Lakini nakumbuka baada ya hiyo taarifa kuangaziwa, nakumbuka huyu ripota akiniambia, yule rafiki yako, alimuita rafiki yangu, yule rafiki yako alifurahia sana alipoona picha ambayo ulifanya, lakini aliponiona jinsi nimebeba natoanisha kamera aliona kana kwamba siwezi.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari mwezi huu wa Mei, Njoki ni mmoja wa wanahabari waliotuzwa mwaka huu na Baraza la Wanahabari nchini kwa utendakazi wake bomba. Ana kila sababu ya kujipiga kifua.
Kile ambacho najivunia ni kwamba we have that freedom. Hata kama ni story ya aina gani inakuwa aired. Bora haujaenda against the ethics of journalism, that story inakuwa aired. Unapata hata kama imeguza mtu, sisi kazi yetu ni kutoa taarifa. Kwa mfano, kuna taarifa tumefanya juzi ambayo tulikuwa tunaona kana kwamba inaweza kazuiliwa, maana ilikuwa inaguza watu maarufu, watu wakubwa, lakini mwisho wa siku it was aired.
Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Naam, asante sana Cecilia kwa taarifa hiyo ya mwanamke ngangari ambayo inakujia kila siku ya